Wapendwa popote mulipo na wasalimu. Hamjambo? Anayezungumza nanyi ni Senior Pastor Mutuma. Nachukua nafasi hii kuwakaribisheni sana katika neno la Mungu. Jioni ya leo ningependa kushirikiana nanyi katika ujumbe ambao nimeutoa katika wimbo. Lakini kabla sijaendelea na ujumbe huo, ningependa kuwakumbusha ya kwamba video yangu iliyopita tulikuwa tunazungumzia juu ya dalili 20 za kuja kwa Yesu, na tukaweza kuona dalili 8 zikabakia 12. Kwa neema ya Mungu, kama ataniwezesha, nitamaliza hizo 12. Lakini pia nataka niseme ya kwamba nilipokuwa ninawaelezea juu ya dalili hizo, na tukaona wimbo ambao ulikuwa unazungumzia juu ya watu wa Mungu kuhubiri ili kutayarisha watu kwa ajili ya ujio wa Yesu. Wimbo wenyewe ulikuwa unasema ya kwamba piga panda ya makelele, kwa maana Yesu anakuja, anakuja. Tuliangalia katika historia ya mwandishi wa wimbo huo tukaona ya kwamba kuna mtu aliondokea aitwaje HM Reasons ambaye alianzisha mahubiri kwa njia ya redio. Maana kupitia kwa redio angeweza kuwafikia watu wengi. Na pia nikawaambia kwamba alianzisha mashule ya Biblia, lakini sikuwaambia yale mashule jina yaliyoitwa. Mashule yale yanaitwa VOP, Voice of Prophecy, ama shule ya unabii kwa njia ya Biblia. Na mpaka leo duniani kote kuna mashule hayo ya VOP, hata Afrika, hata katika Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, hata Rwanda kuna mashule ya Biblia ya VOP. Basi wapendwa, nataka niingie kwa somo la jioni ya leo. Pia somo hili nataka tuangalie juu ya ishara hizo 12, lakini kabla ishara hizo tutamsikia mwandishi mwingine aliyeandika wimbo ambao unapendwa na makanisa mengi. Nitaimba wimbo huo mafungu machache, alafu kisha nitawaelezea na pia tutaingia kwenye Biblia. Lakini kabla ya yote wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba anayeongea nanyi ni Senior Pastor Mutuma. Na basi hebu tuweze kuomba ndio tuingie kwenye neno la Mungu. Baba, kwa jina la Yesu, sema na watu wako. Sema nao ukiwa ndani yangu. Sema nami pia. Ujumbe ambao ninaenda kuzungumzia, ninaomba uandae wana na binti zako kwa ajili ya ujio wa Yesu. Kadhalika nami pia ujumbe huo uniandae kwa ajili ya ujio wa Yesu. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba. Amen. Wimbo wenyewe nitaimba mafungu machache, kisha nitakuja kuambia mwandishi alikuwa nani. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nitakuja tena, amina na uje e Bwana. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, na mamilioni pale wataondoka tena, wasione machozi kamwe. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena. Hebu niachie hapo mpendwa, maana nasikia kama koo langu linaninyonga. Wapendwa, Nataka niwaambie ya kwamba wimbo huu, ingawa nitawasomea mafungu yaliyosalia, nataka niwaambie ya kwamba ulitungwa na mtu mmoja nyakati zile za 18 ambaye alikuwa anaitwa Franklin E. Bedon. Yeye alizaliwa kule Michigan tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka wa 1853. Yeye alikuwa mmoja wa watoto wane ambao walizaliwa na mzee aliyeitwa Stephen na mkewe Sarah. Sarah alikuwa ni dada yake Ellen G. Harmon, ama baada ya kuolewa akaitwa jina Ellen G. White ama Ellen Gould White. Ellen G. White alikuwa ni dada mdogo wa Sarah ambaye alizaa Franklin. Franklin ambaye alipokuwa mtoto mdogo alionyesha moyo wa kuwa mwimbaji. Na alipofika miaka 20 inasemekana ya kwamba akahamia kule California pamoja na wazazi wake. Kumbuka alizaliwa Michigan. Lakini pia kwa sababu ya afya yake kuwa mbaya, akahamia mji wa Colorado, mahali ambapo alikutana na msichana ambaye aliitwa Harriet. Harriet na yeye alikuwa pia ni mpenzi wa nyimbo ama alipendezwa na uimbaji. Wakaoana mwaka wa 1881 na pia wakapanga kuzaa mtoto mmoja. Hiyo ni maajabu. Walipanga kuzaa mtoto mmoja ambaye alikuwa aliitwa Linio Loise. Ndio. Lakini sasa inasemekana ya kwamba huyu Mzee Franklin pamoja na mkewe Harriet wakiwa kanisani walikuwa wanasikiliza mahubiri sana. Na mahubiri alipokuwa anaendelea walikuwa wanatafuta wimbo ambao ungeendeshana na yale mahubiri. Na maajabu ni ya kwamba mhubiri tu akimaliza kuhubiri na wao wamemaliza kutengeneza wimbo unaoambatana na mahubiri hayo. Kisha baada ya mhubiri kuhubiri, wanamkabidhi ile karatasi ambayo wameandika wimbo ambao uliendeshana na mahubiri aliyokuwa akihubiri. Ndio watu walitambua mtu huyu kama Sweet Singer of Israel. Sweet Singer of Israel. Ndivyo watu walimtambua. Na yeye alionekana kuwa na mwenye talanta ya kutunga nyimbo za Injili. Lakini inasemekana ya kwamba yeye kwa kuwa alikuwa ni mpenzi wa nyimbo, aliweza kutunga nyimbo nyingi ambazo collection ya nyimbo hizo ilikuwa ni over 1100 ambazo alikuwa ameandika ikifikia mwaka wa 1886. Lakini inasemekana ya kwamba alifariki tarehe 2 Disemba mwaka wa 1945 akiwa na umri wa miaka 87. Sasa mpendwa, wimbo huu ambao aliutunga tunaona ya kwamba uliangazia pia juu ya kurudi kwa Yesu. Maana ingawa sikuimba kwa sauti nzuri, maana sauti yangu leo si nzuri, ni wimbo ambao unasema ya kwamba anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nitakuja tena, amina na uje e Bwana. Korasi anasema yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani, wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi. La pili akasema makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena na mamilioni pale wataondoka tena wasione machozi kamwe. Lile fungu la kwanza aliposema ya kwamba anakuja upesi, imeandikwa katika Ufunuo sura ya Kwanza fungu la 7, Ufunuo 1:7 inasema ya kwamba tazama anakuja, anakuja na mawingu na kila jicho litamuona. Alafu chorus anasema ya kwamba yuaja Yesu atarudi. Sasa anakuja duniani, wasafiri wote watapumzika. Imeandikwa wapi? Ufunuo 14:13. Mafungu haya mimi nimekuja kuyatafuta baada ya kuangalia wimbo huu sana. Maana mpendwa, ni vizuri unapoimba tafakari maneno ya wimbo unaoimba. Hata tafuta maana ya wimbo huo, ni namna gani wimbo huo unakusaidia kiroho. Sasa kwangu naona ya kwamba chorus ya wimbo huu inatokana na Ufunuo sura ya 14:13 ambapo inasema ya kwamba heri wafu wote wafao katika Bwana, maana watapumzika. Yes, wote wanaokufa katika Bwana wanapumzika, lakini matendo yao yanafuatana nao. Fungu la pili anaposema ya kwamba makaburi yote wafu anapolala yatafunguliwa tena. Mimi nikiangalia kwenye Biblia inaniambia katika Yohana 5:28 hadi 29, Yesu akasema, msistaajabu, siku inakuja ambapo wafu wote waliolala makaburini wataondoka. Makundi mangapi? Mawili. Kundi moja liende uzimani, kundi lingine liende hukumuni. Wakorintho wa kwanza 15:52 inasema ya kwamba pia makaburi yatafunguka. Kwa hivyo huyu Franklin anaposema ya kwamba makaburi yatafunguka ni kweli, maana Biblia imesema hivyo na inaamini alikuwa amesoma Biblia. Yeye mama yake na wazazi wake walikuwa ni wa kanisa la Kiadventista. Ndio. Lakini fungu la 3 anasema hatutatengana na hao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba, watakusanyika toka kila kabila miguuni pa mwanakondoo. Hatutatengana na hao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba. Watakusanyika toka kila kabila miguuni pa mwanakondoo. Watakusanyika wote, makabila yote kutoka duniani kote miguuni pa mwanakondoo, na nyimbo nzuri wataimba, wimbo wa Musa na mwanakondoo wataimba. Ndio, soma Ufunuo 7:17, Ufunuo 14 fungu la kwanza hadi 4, Ufunuo 15 fungu la 3 inaonyesha ya kwamba watakusanyika makabila yote miguuni pa mwanakondoo. Hebu nisome angalau fungu moja katika hilo. Ufunuo ni ile 7 na mstari wa 17. Ufunuo 7 mstari wa 17 yasemaje? Mpendwa, enda pamoja nami Ufunuo 7 fungu lile la 17, utasikia kwamba watakusanyika. Watatoka katika makabila yote ya dunia. Ufunuo 7:17 inasema, kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi ya maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Lakini hebu nirudi nyuma mstari wa 9. Inasema, baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwanakondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Yes, watu wa kila kabila, makabila, makabila, wewe na mimi takuwepo. Amen. Ndio. Alafu kama ungeenda 14 fungu la kwanza, Ufunuo 14 fungu la kwanza yasemaje? 14 fungu la kwanza inasema, kisha nikaona na tazama huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vifaa nyuso zao. Ndio. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi, na hiyo sauti iliyosikika ilikuwa kama sauti ya wapiga kinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wane na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Waliofanya nini? Walionunuliwa katika nchi, walionunuliwa na damu ya mwanakondoo. Ndio watasimama mbele ya kiti cha enzi, watu wa makabila mbalimbali, mamilioni ya watu.
Tena ya mwisho anasema haleluya, haleluya tena, upendo wake unashinda, tutamsifu milele, hata tutashangilia jinsi alivyotukomboa. Amen. Tutashangilia jinsi alivyotukomboa. Ndio mpendwa. Sasa wimbo huo umetuonyesha kwamba Yesu anakuja, anakuja, anakuja. Na anakuja tena. Na anakuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sasa nataka sasa tuendelee na zile dalili zilizosalia, na Mungu anisaidie nikamilize zote. Nitasema tu kwa kifupi maana muda hautaniruhusu. Tulisoma mpaka dalili 8. Sasa ya 9 ni ukosefu wa amani. Kulingana na Wathesalonike wa kwanza 5:3, Paulo alipoandika anasema ya kwamba wasemapo kuna amani, uharibifu huja. Niwaambia kwamba sasa katika dunia hakuna amani. Mataifa yanayopigana yanajaribu kupatanishwa, inakosekana, kama vile Ukraine na Russia. Inatetemesha mataifa ya dunia. Hata lile taifa kubwa sana Marekani na mataifa makubwa duniani kote kama Uchina yanababaishwa, yanababaika sana kwa sababu ya vita hii, maana inaonekana kama inaweza sababisha vita ya tatu ya dunia. Lakini wanatafuta kupatanishwa, wapatani. Watu wa Umoja wa Mataifa, watu wa nchi za Europa wamejaribu kuketi, kumetafutwa namna ya kuwapatanisha, lakini hakuna. Sio hiyo tu, Palestina na Israel, Syria, vita wanajaribu kuzungumziwa, lakini hakuna amani, haipatikani. Hata Afrika kuna vita, nchi nyingi, hata Kongo nchi nyingi, hata kule Somalia Al-Shabaab wanazidi kuwa watu, hakuna mapatano, hawapatani na wale watu wa Somalia, ama hata Somalia wapatani na Al-Shabaab, wanakuja hata Kenya wanaua watu, hakuna namna ya kuwapatanisha. Sasa amani hakuna. Na njia hii inamaanisha nini? Ni kwamba Yesu anakuja. Maana lazima yatabiriwe, ama yale yaliyotabiriwa lazima yatimie, yasema ya kwamba amani itatafutwa na haitapatikana. Sio hiyo tu, mara nyingi Umoja wa Mataifa wamekutana hata Geneva, hata Marekani, wametafuta namna ya kupatanisha mataifa yanayopigana, lakini imekuwa vigumu kupatanisha. Ndio. Sasa ishara ya 10 ni nini? Nchi kusakaa. Kulingana na Isaya 51 fungu la 6 ni ya kwamba nchi itasakaa kama nini? Kama vazi. Ndio. Mambo hayo tunayaona, na ndio sababu unaona kwamba kwa vile nchi imesakaa, haitoi chakula, inapembelezwa na fertilizer, lakini haitoi chakula. Tena kitu kingine ambacho kinaitwa tabia nchi. Niliona watu wengi ama mataifa makubwa, viongozi wanakutana kuzungumzia namna ya kuepusha tabia nchi, lakini imekuwa ngumu kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Uchafuzi wa mazingira. Tunaona kwamba viwanda vinatoa uchafu, inatupwa kwenye mito, inatupwa kwenye bahari. Pia ule moshi unaotoka kwenye viwanda unapanda juu, unasababisha hata ozoni layer kupasuka, ambao tunaambiwa kwamba inazidi kupasuka, na kadiri inavyopasuka itasababisha joto kuwa kali sana, itasababisha jua kuchoma watu, ama moto utokao kwa jua utakuwa hauna kinga kuwafikia wanadamu, kwa sababu ozoni layer ndio inakaa katikati ya dunia na jua, inazuia joto nyingi kuteremka kuwachoma wanadamu. Lakini inasemekana kulingana na utafiti wa wanasayansi ni ya kwamba ozoni layer inazidi kupasuka. Uchafuzi wa mazingira umefanya dunia kuharibika, kwa hivyo dunia imechakaa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu lazima yale yaliyotabiriwa yaweze kutimia. Dalili ya 11, kuongezeka uharibifu. Uharibifu. Kuongezeka nini? Yani uharibifu, yani katika dunia kuongezeka uhalifu, si uharibifu, uhalifu. Kwa nini? Kulingana na Mwanzo 6:11, Mungu alipoangalia dunia aliona imeharibika, uchafuko, machafuko yalikuwa yamejaa duniani kote. Lakini sasa kulingana na gazeti la US News and World Report inaonyesha kwamba kila saa moja vijana 100 wengi wanakufa mitaani kuliko watu waliokufa katika vita ya Ghuba na Uajemi. Ndio vijana kuingilia mambo ya madawa ya kulevya yamefanya vijana wengi Kuua wahalifu. Uhalifu umeongezeka katika miji mikubwa, mauaji hasa ya kuua kina mama, wasichana wadogo, kuwaua, uhalifu, wizi. Mambo kama hayo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba Yesu anakuja. Yesu anakuja. Na tena sio hiyo tu. Mathayo 24:12 inasema ya kwamba kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wengi utapoa. Sasa maasi yamezidi kuongezeka sana, na hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba karibuni Yesu anakuja. Twende sasa dalili ya 12 ni imani kupungua. Kulingana na Petero wa pili 3:3-4 inaonyesha kwamba siku za mwisho watakuja watu wenye dhihaka. Pia Yesu akauliza katika kitabu cha Luka ya kwamba mwanadamu akija ataipata imani duniani? Wale ambao ni wazee kama mimi, si mzee sana, ndio ni mzee, lakini ikiangalia miaka 60, imani iliyokuweko kwa makanisa mbalimbali miaka ya 60 na leo haiko. Yale ambayo yalikuwa yanaonekana ni madhambi miaka 60, 70, 80 sasa hayaonekani. Mambo ya kutokuwa na heshima baina ya vijana na watu wazee inazidi kuongezeka. Imani hata sasa katika mambo hata ya uvaaji, kuvaa kwenyewe, namna walivyovaa miaka 60, 70, 80, la hawavai hivyo. Sasa wanavaa mavazi ya aibu, mavazi ambayo hayana heshima. Upendo uliokuweko kwa Wakristo wa miaka 60, 70, 80 sasa haupo. Hakuna upendo hata makanisani, hakuna anayejali mwingine. Hii inamaanisha nini? Imani inazidi kupungua. Imani inazidi kupungua. Na naamini msikilizaji mpendwa, msomaji wa Biblia, utakubaliana nami ya kwamba imani sasa inazidi kupungua. Hata katika wahubiri imani inazidi kupungua. Miaka ile ya 60, 70, 80 uliona ya kwamba wahubiri mume na mke walikuwa wanasaidiana sana makanisani kuhubiri. Mama anashika sehemu yake, baba anashika sehemu yake, ama mchungaji anashika sehemu yake, mke anashika sehemu yake. Lakini siku hizi hiyo haipo. Shida imetokea kwa sababu pia ya uchumi kuharibika. Lakini lazima watu wa Mungu wajifunze kama Yoshua asemavyo ya kwamba Yoshua 24:15, chagueni vile mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ni jukumu la wachungaji kuweza kutumikia Bwana kwa roho moja. Lakini ukweli ni kwamba imani inazidi kupungua. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu anakuja na lazima aliyotabiriwa yafanye nini? Yatimie. Lakini je, wewe ndio utayatimisha? La sivyo. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, isiwe mimi ndio nitatimiza unabii huo kwa njia ya kupunguza nini? Imani. Dalili ya 13, anasa kuongezeka. Timotheo wa pili 3:4, Timotheo akasema ya kwamba, au Paulo akamwandikia Timotheo ya kwamba siku za mwisho kutatokea watu wenye kupenda fedha, wenye kupenda anasa. Sasa siku hizi anasa imewekwa kuwa ya kipaumbele ama imependelewa sana. Unaona watu wengi wanakimbilia kule mijini kwenye vilabu vya pombe. Mambo ya anasa yamekuwa mengi sana, lakini tunaambiwa kwamba 8% ya walevi sugu ama walevi wale sugu ni vijana chini ya miaka 18. Na vijana mamilioni wanatumia madawa ya kulevya. Anasa imependelewa sana. Na kwa hivyo hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba Yesu anakuja. Mambo ya kujifurahisha kuliko kufurahisha Mungu. Ndio mambo ya jinsi hiyo, naongea tu kwa kifupi, ni ya kwamba ni ishara ya kuonyesha Yesu yuaja karibuni sana. Ishara ya 14 ni uchumi kuharibika. Mataifa mengi yana mashaka. Yakobo 5 fungu la kwanza mpaka 5 inaonyesha hata matajiri wanalia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu biashara yao haiendi kama kawaida. Sasa nasikia watu wengi wanalia duniani kote, biashara imeharibika. Tangu vita ya Ukraine na Russia itokee, biashara nyingi zimeharibika. Watu wanalia, biashara zimeharibika, ni uchumi unaharibika. Na ni kweli vitu vinakuwa ghali. Mimi nakumbuka ya kwamba nilipokuwa mtoto ama kijana, dola ya Kimarekani ilikuwa inabadilishwa na pesa za Kenya shilingi 7 na sumuni nilipokuwa kijana. Hata nilipoajiriwa ilikuwa dola moja ya Kimarekani ilikuwa shilingi 17 na sumuni.
Maana wakati nilipoajiriwa nikapewa tu 500. 500 tu kwa mwezi. Mzee mwenye familia watu watatu. Lakini Bwana ni mwema, aliweza kunisaidia na nikaweza kusimama mpaka leo. Lakini uchumi unaharibika, vitu vinakuwa ghali. Maisha ya watu yamekuwa hatarini kwa sababu vitu havinunuliki, vyakula. Vyakula maana ni vitu vya muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Ni uchumi unazidi kuharibika. Kama dola ya Kenya sasa ni shilingi 127. Ilikuwa imeenda mpaka 160. Sasa vitu vikawa ni ghali, kununua ni gumu, vitu vitokavyo nje kununua ni gumu. Hata ukienda sasa Uganda, Tanzania. Sasa Uganda dola ni karibu shilingi 3,000 ya Uganda, Tanzania ni 2,000 na kitu. Dola moja ni zaidi ya shilingi 2,000 ya Tanzania. Ni zaidi ya shilingi 3,000. Dola moja ni zaidi ya shilingi 3,000 ya Uganda. Uchumi unazidi kuharibika. Na kwa nini hiyo? Ni kwa sababu Yesu anakuja. Twende ishara ya 15. Injili kuhubiriwa. Mpaka sasa injili imefikia karibu mataifa yote. Tazama sasa hivi ujumbe unaohubiri utawafikia watu wengi duniani. Unasikilizwa duniani kote, mataifa mengi, Marekani, Europa, Afrika. Injili inayohubiriwa kupitia kwa redio, kupitia kwa runinga, kupitia kwa vyombo vya habari, kupitia kwa mitandao, inaweza kuwafikia watu wengi. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu alisema injili itahubiriwa duniani kote. Lakini kitu ambacho kimenitia woga ni kwamba ilisema ya kwamba itakuwa ushuhuda, ni kwamba itahubiriwa kwa wengine hawataamini, na katika hukumu wataambiwa kwamba uliambiwa. Katika hukumu wataambiwa nini? Uliambiwa. Sasa unangojea wewe uje kuhukumiwa, ambiwa kwamba uliambiwa hukuamini. Ufunuo 14:6-7, Yohana akasema, nikaona malaika mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya dunia. Malaika anayehubiri ujumbe duniani kote akiruka juu ya anga ni yupi? Si malaika wa kawaida. Ni ujumbe unaohubiriwa na wanadamu, unarushwa kupitia kwa anga. Kama kwa redio ujumbe unasambazwa. Hata ujumbe huu ninaohubiri, najua kwamba utapitishwa na redio, utafikia watu wengi, watausikiliza, utapitia juu ya anga, hautapitia chini ya udongo. Hata unaohubiriwa kwa vyombo vya runinga tuseme, unapitia juu ya anga, unawafikia watu. Kwa hivyo injili hiyo inayohubiriwa ya ujumbe wa malaika watatu inahubiriwa na wale ambao wamemjua Mungu kikweli. Na lazima tushirikiane, na ninakusihi ungane nami tuhubiri ujumbe huo wa malaika watatu wa Ufunuo 14:6 mpaka 9. Na ujumbe huo utakuwa ni wa onyo kwa dunia. Ndio. Sasa ujumbe huu umehubiriwa karibu duniani kote. Ni mataifa machache sana yamesalia bila kupata ujumbe huu. Lakini ninavyojua sasa, ujumbe ambao sasa hivi mimi nahubiri kama mhubiri wa Kiadventista umeyafikia mataifa 219. Ujumbe wa Kiadventista umefikia mataifa 219. Yamebakia mataifa machache sana bila kupata ujumbe huo. Sasa dalili gani nyingine? Twende ya 16. Dalili ya 16 ni kwamba kulingana na Wathesalonike wa pili sura ya 2 fungu la kwanza mpaka 9 ni ya kwamba muasi atajitokeza. Mtu mwenye uasi atajitokeza. Hilo bado halijatokea, lakini inaendelea kutokea. Na muasi huyu mpaka sasa sitaki kusema wasiwasi, lakini nitakuja kueleza baadaye. Kuna muasi mkuu ambaye Paulo anasema ya kwamba anaketi ndani ya hekalu akijifanya yeye kama Mungu na anasunguka sunguka duniani kote kuongea na wafalme wa dunia ili kuleta jambo linaloitwa la kuunganisha makanisa. Sasa muasi huyu bado hajadhihirika kabisa, lakini bado yupo. Hajadhihirika kabisa ajulikane, lakini bado yupo. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba dalili ya 16, huyu muasi hajadhihirika bado aweze kujulikana. Ndiyo. Lakini dalili ya 17 Ni kulingana na Ufunuo 16:14 inasema ya kwamba roho za mashetani kumfanya ishara na kuendewa wafalme wa dunia. Ndio, kuna mambo ya ishara zinazofanyika za udanganyifu, na kuna watu ambao wajifanyao wanafanya miujiza, wamependelewa sana na watawala wa kidunia. Hawa wanatembea duniani kote, sitaki kuwataja, na wanaenda mahali unaona marais wanakuja kukutana nao, hata wanaombewa. Hayo mambo yalitabiriwa kwamba kutatokea mambo hayo ya roho za shetani. Shetani amejivika vazi la mhubiri. Ni kama vile Yesu alisema ya kwamba utawaona wao mbwa mwitu, wao ni mbwa mwitu walakini wamejivika mavazi ya kondoo. Umbwa wa mwitu wamejivika mavazi ya kondoo. Kuna wahubiri wa bandia, ni kama vile Yesu alisema Mathayo 24:24 ya kwamba kutatokea Wakristo uongo na manabii wa uongo. Watatokea na watadanganya wengi kama itawezekana. Kwa hivyo hiyo dalili pia ipo, lakini karibuni itafunuliwa kwa wengi. Kuna wachache sana wameweza kuijua. Isitoshe pia katika nchi ya Marekani kuna kikundi kiitwacho Spiritualism ambacho kinafanya miujiza. Wanaweza kukuitia mtu ambaye amekufa. Kama ni baba yako alikufa, kuna mambo fulani unataka kumuuliza, wanakuitia na kuja, unamuona unamuuliza. Lakini nataka nikwambie si huyo. Si huyo baba yako anayekuja. Shetani anakuja akiwa mfano wa baba yako. Anajua yale ambayo pengine unataka kuyajua na anakueleza. Sasa unaamini kwamba kanisa hilo ndilo la kweli. Hilo halijatokea kote duniani, lakini bado litakuja. Na mambo hayo yalitabiriwa ya kutokea kwa roho za mashetani wakijifanya kama roho za Kristo. Manabii wa uongo wajifanyao kama, yani wanajifananisha kama Yesu. Ni dakika chache zilizopita nilikuwa nikiona Yesu yule wa Tongareni akihojiana na mhubiri mwingine sitaki kumtaja, wakihojiana, lakini hiyo si ajabu. Kwa hivyo roho za mashetani zitatokea, lakini nataka niwaambie kwamba Ufunuo alipoandika mambo hayo ni ya kwamba hao roho za mashetani ndani ya binadamu watawaendea wafalme wa dunia, watajaribu kuunganisha wafalme wa dunia ili nini? Ili kuleta jambo ambalo sasa liko karibuni sana kutokea, ambalo ni dalili ya 18, kuunganishwa kwa makanisa. Makanisa wakati yatapangwa kuunganishwa itakuwa tatizo kubwa sana. Jambo la kwanza, kama yataunganishwa yawe moja, na ukumbuke mpaka leo kuna makanisa zaidi ya 22,000. Yes. Makanisa hayo zaidi ya 22,000 yakiunganishwa, kumbuka kama ni makanisa zaidi ya 22,000 yana viongozi maelfu. Kama ni wale wakuu ni zaidi ya 22,000 na wale wandogo wandogo. Sasa akiunganishwa kuwa moja ni kumaanisha viongozi wengi watapoteza kazi. Jambo hilo litaleta mgogoro mkubwa sana. Lakini hizi roho za mashetani kulingana na Ufunuo sura ya 16:14 zitakuwa zinawaendea wafalme, kwamba kuna wao wanaojaribu kuwaendea wafalme ili kuwaleta pamoja, waunganishe kanisa kuwa moja, kwa mujibu ya kwamba kwa kufanya hivyo watafanya kuwe na amani, kwamba kuwe na dini moja na kuwe na kiongozi mmoja wa dini ili kuleta nini? Kuleta amani. Lakini hilo lipo njiani linakuja. Dalili ile ya 18, no, ya 10 na samani, si 18, 19. Nimesema 18 ni kuunganishwa kwa makanisa, lakini Danieli sura ya 2:43 ilisema ya kwamba hawatashikamana. Danieli 2:43 inasema hata wakiunganishwa hawatashikamana. Ndio. Alafu dalili ya 19 ni kuteswa kwa Wakristo. Mpaka sasa hivi kuna Wakristo ambao wanateseka kule Syria, Turkey na Lebanon. Lakini hilo ni nchi sasa sana, lakini kutatokea wakati wa Kristo watateswa kulingana na Ufunuo 12:17 na Danieli 7:25. Wakristo kuna wakati utafikia watateswa. Lini? Wakati wa kuunganishwa kwa makanisa. Wale watakaokataa, mamilioni watakataa, wataingia matesoni, watateswa hata kuuawa kama ilivyofanyika mwaka wa 538 AD mpaka 1798, wakati watu waliuliwa milioni 50 na utawala wa Kirumi. Hilo lipo njiani linakuja. Lakini sasa kuna dalili ambayo bado haijafika. Na hiyo ikija dunia itaisha. Nayo ni nini?
Kulingana na Ufunuo sura ni ile ya 16, kutatokea mapigo 7. Hilo ndilo litakuwa ishara ya mwisho ama dalili ya mwisho kwamba kutakuwa na mapigo 7 kulingana na Ufunuo ile sura ya 16. Ufunuo sura ya 16 inaonekana kutatokea mapigo 7. Sasa angalia mpendwa, yale mapigo 7 yatakuwa ya ajabu sana. Mapigo 7, hatuna nafasi ya kuelezea mapigo 7 ambayo yataangukia wanadamu kabla ya Yesu kutokea. Dalili hiyo bado haijatokea bado. Na ya pili, makanisa kuunganishwa kuwa moja. Sasa shika hivi, kuna dalili mbili za muhimu sana ambazo hazijaingia, hazijafika. Nyingi zimepita zile ambazo nimeeleza, lakini ya kuunganishwa kwa kanisa kuwa moja bado na mapigo 7 bado. Sasa sikia, nisome pigo la mwisho kati ya yale 7. Fungu la 21 inasema, mvua ya mawe makubwa yenye uzito wa kama kilo 50 kila moja ikawanyeshea watu, nao wakamtukana Mungu kwa sababu ya mapigo ya mvua hiyo ya mawe. Naam, pigo la mvua hiyo ya mawe lilikuwa kubwa mno. Sasa Yohana alikuwa anaonyeshwa mambo atakayokuja, ya kwamba kutakuja mapigo 7 kabla Yesu kutokea. Nimesema tu lile la mwisho, mvua ya mawe. Imagine mvua moja, tone moja la mvua, tone moja la mvua kilo 50. Tone moja la mvua kilo 50. Hebu niambie, tone la mvua la kilo 50 likiangukia hapa, linafanya mtu kuanguka, anakuwa kama umande. Likiangukia hata manyumba ya ngorofa yataanguka. Likiangukia magari yakiwa barabarani yatapondeka pondeka. Likiangukia ndege kama iko angani, tone moja tu likiangukia ndege inaanguka chini. Mvua hiyo ndiyo itafanya dunia kufikia mwisho wake. Na baada ya hapo Yesu atatokea na mawingu kuja kuwachukua watakatifu na kuwapeleka nyumbani. Mpendwa, naomba ujiandae kwa ajili ya tukio hilo la kuja kwa Yesu. Lakini nataka nikwambia kwamba Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Tena Yohana 15 anasema kaeni ndani yangu. Kwa uwezo wa Yesu tunaweza kushinda. Kwa uwezo wa Yesu tunaweza kuishi maisha matakatifu. Yesu anataka kutembea na wewe kama alivyotembea na Enoko. Baada ya Enoko kutembea na Mungu miaka 300, Mungu alimnyakua. Karibuni Yesu anakuja. Je, unajiandaa? Ni maombi yangu ujiandae. Lakini naomba uendelee kushirikiana nami kuangalia video zangu, na hakika utapata mambo mengi ya kusaidia kujiandaa kwa ajili ya Yesu. Basi mpendwa, endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel ya YouTube yangu. Kadhalika pia, ukitaka nikifundisha fundisho liingie kwenye simu yako mara moja, naomba uweze kusubscribe. Hebu niombe kwa kumalizia, nikiahidi ya kwamba nitakuja tena kuleta mafundisho zaidi kuhusiana na mambo haya na mengine mengi. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, bariki msikilizaji mpendwa, msaidie kujiandaa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili, hata nami pia unisaidie kujiandaa. Bariki redio ambayo itatangaza mafundisho yangu, redio Tulisa ibariki na watendakazi na mwenye kuanzisha. Bariki nchi ya Kenya, Afrika yote, dunia kote. Fanya neno lako lihubiriwe, liwaandae wengi kwa ajili ya ujio wa Yesu. Asante kwa kunipa nafasi kuongea na watoto wako, nipe nafasi tena kukutana na wao, tuzungumze mengi. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Bwana mpendwa akubariki na akutendee mema.